Dada yule, kutana na kijana yule, kutana na baba yule, kila mmoja na haja yake, kila mmoja na tatizo lake. Bwana wa majeshi, umesema ya kwamba ni wewe Mungu, Mungu tuponyaye, Mungu tuponyaye. Kwako Baba tuko salama, kwako Baba tunaishi, kwako Baba tunakwenda, tunatembea, tunatembea, kwako Baba tunatembea kifua mbele, maana Bwana umetukomboa na uhai wa kaburi, umetukomboa, umetukomboa. Yesu Kristo, umelinunua kanisa lako, umetununua kwa damu, damu, damu ya thamani, damu yenye nguvu, damu yenye moto. Asante Roho wa Bwana, tunakuhitaji Bwana, useme nasi Bwana, tunakuhitaji Bwana, useme nasi. Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, ponya, okoa, fungua wana wako. Ni mwanga wetu, wewe ni mwanga wetu, wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Yesu Kristo, tutetee Bwana, vita ni vya kwako, vita ni vyako Bwana, vita ni vyako Baba. Kwako tunaishi, kwako tunaishi, kwako tunaishi, kwako tunaenda. Ninaomba kuona Bwana ratiba zote zilizoko mahali hapa zikienda Bwana, zikipata kibali machoni pako, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, tenda maajabu, tenda maajabu, tenda maajabu, tenda maajabu. Tuwezeshe kutembea katika nyayo zako, tuwezeshe Baba kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo Bwana wa majeshi wa majeshi. Oh Yesu, karibu Baba, karibu Mwana, karibu Roho Mtakatifu.
Ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme. Wewe ni Bwana Amen. Amen, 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 amen. Amina. Amen. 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 Asante Roho wa Mungu, asante Roho Mtakatifu kwa wema wako. Amen. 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 Neno la Mungu linasema katika Wakorintho wa kwanza 14, utafuteni upendo na kutaka sana karama za Roho, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu, maana yeye anenaye kwa lugha husema na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anenaye mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa ni fasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa.